There was a form that had a problem, that there was a problem with the transmission. What kind of democracy is this? Because democracy is the will of the people. 15 million Kenyans expressed their will and made their verdict known. Hata kama ingenakiliwa kwa foolscap na ibebwe na mkokoteni, inatosha kwa sababu Wakenya wameamua. So don't tell us about from this and from that. Don't tell us about this transmission and that transmission. Tell us about the people of Kenya. What did they decide? That is what is important to the Constitution. And don't tell us that it is not important that the people voted. That the only thing that is important is the form on which results were recorded and how it was transmitted. My friends, we may not be learned, but we are not stupid. Na tunataka Maraga atusikie vizuri, kwa sababu he has had his day. Ours is coming. And by the way, that is not a threat. He has had his day. He has done his game. Our day is coming. Si ni kweli jameni? Wazi watu wasituone ati oh, wataenda kusema mambo Kiingereza mingi hapo. Hapana, hiyo no. Hiyo hapana, hiyo hapana. Wacha tuseme, kwa sababu lazima tuambiane ukweli ya kwamba yale yaliendelea kotini pale, what went on, that a decision was made that overturned the will of 15 million Kenyans by some 3, 4 people and overturned the will of the people so that the will of a few people in court can prevail. We want to tell them, it is not the Supreme Court that is supreme. It is the Kenyan people that are supreme. And we will prove this shortly. We will prove to them shortly. Wasielewe ya kwamba kwa sababu wanaitwa Supreme Court, wafikiri ya kwamba they are more supreme than the supreme will of the Kenyan people. Wacha niseme ili niweze kukamilisha. IEBC ni independent institution that was set up on the dictates of our opponents. Wao ndio walienda kufanya maandamano, wakafukuza IEBC ambayo ilikuweko, sisi tukawa waungwana, wakaleta IEBC hii. Sisi tunataka kuwaambia, my friends, hawawezi kutuzungusha tena. IEBC hii ndiyo itasimamia uchaguzi inayokuja. This is the IEBC. Wao wenyewe hawawezi tena kutufanyia maandamano ati tubadilishe. Hapana. Na mimi nataka niseme hivi. Hii IEBC, niulize watu wa NASA, the same IEBC that is going to preside over the repeat of the presidential election is the same IEBC that presided over the election of their governors, of their senators, of their members of parliament, of their women reps, of their MCAs. If they have a problem with this IEBC, then they should ask all their officials elected by this IEBC or super, their elections to resign so that we can know they are serious, that this IEBC has a problem. My friends, you cannot have your cake and eat it. Yes, lazima tuambiane ukweli. Huwezi kutuambia ya kwamba hii IEBC iko na matatizo na nyinyi tayari mumeenda kwa kula kiapo ya MCA, ya women rep, ya MP, ya senator, ya governor wa chama chenu. Sijui kama tunaelewana. So lazima tuelewane. We need to draw the line clearly.
Hatuwezi kukubali ya kwamba hii IEBC tuanze tena mzunguko ingine, kwa sababu tunajua their interest is that they don't want an election. Hii kizungu yote ya kusema IEBC ijafanya, IEBC iko na makosa, IEBC iko na hii, ni kwa sababu hawako tayari kwa uchaguzi ndani ya siku 60. Wanataka tuzungushane hapa, muda iishe, ndio tuanze mambo ya nusu mkate. Sisi tunawaambia, my friends, there is no nusu mkate business. It is not part of our democracy. It is the people of Kenya who will decide their leaders. We are not going to have any kangaroo arrangements to set up an illegal government, unconstitutional government ati inaitwa nusu mkate. Kwa hivyo wajipange kwa uchaguzi. Na IEBC wasichelewe, watangaze mara moja ni siku gani, kazi twende kazi. Ndio tu Wakenya waamue mambo ikwende mbele. Ama namna gani jameni? Hatutaki kuzungushana. So nafikiri tumekubaliana. And now kwa sababu tumeshakubaliana, hii kazi imeanza kutoka jana, leo tukienda mbele, the contest is framed for this repeat presidential election. It is a contest where we want to know whether it is who is supreme. Is it the supreme verdict of the Supreme Court or the supreme will of the people of Kenya? And we will demonstrate in the coming 60 days. So kina Maraga na ule mzee ya kitendawili wajipange. Yes. Kitendawili na watu yake ya kotini wajipange. Kwa sababu Wakenya ndio wataamua. Hatuwezi kukubali ya kwamba kotini itatuamulia viongozi. Hatuwezi kukubali ya kwamba ati viongozi wa Kenya wataamuliwa kwa mikutano, sijui mazungumzo ya kona kona, ndio nusu mkate ipatikane. That is unacceptable to us. We are ready for an election in the next 60 days. We want IEBC to tell us when, so that tuanze kujipanga. Tushakubaliana jameni? Na safari hii tumesema sio 54% ile Uhuru Kenyatta alipata. Safari hii tunasukuma mpaka 70 plus 1. Ndio huyu mjamaa wa kitendawili aende retire. Tumekubaliana jameni? So we are telling our friends wajipange tu ile wamefanya huko, they have had their day. Ours is coming. Ours is coming. Because we shall interrogate everything. We shall interrogate everything. How a Supreme Court made a decision to overturn the supreme will of the people on the basis of things that have nothing to do with the Kenyan voting. Ati sijui form sijui gani ilikuwa haina sijui muhuri, sijui ilipeperusha sijui kwa njia gani. Hiyo ni mambo ya upuzi sana, wapotee kabisa. Tushakubaliana jameni? Tushakubaliana. Uhuru Kenyatta atakuwa rais tena. And I am saying, Mr. President, we've been here before. The same same people walitupeleka mahakama ya ICC ati kutuzuia Wakenya kupiga kura. The people of Kenya prevailed. Wametupeleka.